Mambo vipi? Nafikiri burudani ambazo unaendelea kuzifuatilia zimekuwa nyingi kiasi ambacho nyingine zinamwagika. Hamna, ni utani tu. Mimi naitwa Dala Mjumba Burudani, nipo na Sengo hapa. Yeye ni miongoni mwa waliohusika kwenye Snake Boy season 1, lakini pia season 2. Kule aliigiza kama bubu. Inakuwaje mzee?
Fresh vipi?
Kama kaa.
Kama kaa.
Nikajua basi utaanza na kimkono chako nakaga vipi kile?
Kimkono kinatulia hivi.
Kumbe inakuwa ni target, yani akibadilikiki.
Yeah, akibadiliki.
Ah, sio pia hongera bwana.
Ukiambiwa stand by, action, ukikunja iko hapa. Unyama unakuwa mwingi, unatiririka tu hivi.
Mimi wakati naangalia Snake Boy sini yako ya kwanza nimekuona baada ya yale kutokea hivyo, nikasema wewe jamaa unajua sana. Uko vizuri sana. Hongera kwanza kwa hilo.
Asante, asante sana.
Lakini nataka nifahamu kwa ufupi safari yako ya uigizaji ilianzia wapi mpaka sasa hivi tunakuona kuna Snake Boy?
Mimi safari yangu uigizaji aisee nimeanza muda kitambo sana muda. Nikisema muda, mimi kwanza tangu najielewa nilikuwa napenda kazi za production ukiacha na kuigiza. Yaani nilikuwa nikiangalia mpira hivi nikiona makameramani wameshika kamera hivi wanashoot. Yaani nilikuwa napagawa. I wish siku moja na mimi nije kutumia kile kitu. Ikaenda ikaenda nikaja kupata nafasi kwa mtu kumuomba, nikaenda kuomba kwa mtu anifundisha ambaye anamiliki kundi la sanaa. Kwa hiyo nimefika pale akaniambia, ndugu wangu siwezi kukufundisha kushika kamera au kuedit. Lazima kwanza ujue kuigiza.
Okay.
Nikaona okay, kwa sababu nina shida ya kitu fulani, acha niingie huku. Tukaanza kujifunza kuigiza na ikaanza tena kuingia kwenye damu.
Damu.
Kwa hiyo nikawa nafanya vitu vyote kwa wakati mmoja, naigiza na anafundishwa pia kile ambacho kimenipeleka pale. Na hizo harakati nilizianza 2010.
Oh, sio mchezo mbali.
Yeah, 2010. Yani mbali 2010. Lakini tukapambana, tumeshuti vitu vingi, lakini ndio hivyo, vingine vilitoka, vingine havikubahatika kutoka.
Okay.
Mpaka tunafikia hapa kwenye Snake Boy.
Sawa. Mwanzo huo ina maana ya kwamba kuna mengi huko nyuma ambayo umeyapitia, sitaki kuyauliza huko. Nataka nifahamu kuhusu kitu kimoja ambacho nakikumbuka kwenye hiyo tasnia ambayo unapambana mpaka kufika hapa, kilikukatisha tamaa ukatamani kuacha hicho ambacho unakifanya.
Kitu ambacho kilinikatisha tamaa, sisi underground au wasanii ambao wachanga tunaanza, sometimes unaweza kujikuta una make kitu chako, una make pesa ili ufanye kitu watu wakione, lakini mwisho wa siku tunaishiwa kudhulumiwa. Hiyo ni sana, yani ni sana. Ukiwafuata watu ambao wachanga walibahatika kuproduce vitu vyao wenyewe, hiko ndio kitu kikubwa sana kinatuvunja nguvu kwa watu ambao wametangulia. Kwa sababu unaweza kujikuta umejipiga, umejibana. Kwa mfano kama nilivyokuambia, nilianza kujifunza kamera. Kwa hiyo kuna wakati ulifika nikanajua kushoot, najua kuedit. Sasa nitafanya nini ili watu waone ninachokifanya? Lazima nijibane, nitengeneze kitu ili watu waone nilichokifanya. Kwa hiyo unajibana, unafanya kitu ambacho watu ukipresent watu wakione, lakini mwisho wa siku vinaingia mikononi kwa watu wabaya, kinaweza kisifike au pia ukadhulumiwa kabisa. Au unaweza watu ukakipeleka watu wakione ulichokifanya, lakini kikawa hakikuingizii chochote. Kwa mfano mimi kuna mtu sitaki kumtaja, nilifanya kazi tu nyingi, akanifuata, mdogo wangu, kazi zako nzuri nimezipenda, basi naomba nikupige company. Chochote kitachopatikana nini tutajua tunafanyaje. Sawa bro. Anakusainisha mikataba nini unyama, unajua huyu ni kakaangu hawezi kunifanyia chochote. Mwisho wa siku unaona kitu kinaruka. Target ndio watu waone unachokifanya, lakini bila pia kurudisha kile ili uendelee kufanya zaidi, watu waendelee kuona, hakuna kinachoendelea.
Kweli.
Kwa hivyo vitu kikweli vilikuwa vinanivunja nguvu na vilinikatisha tamaa. Lakini kutokana na watu wanaokuzunguka wanakupa tu, mwanangu usi give up, endelea kukaza. Basi ndio hivyo.
Mwisho wa siku nakaribia.
Yeah.
Sawa. Clam Vevo ulijuana naye vipi mpaka kuingia hapa?
Clam Vevo nimejuana naye kupitia director Kakoso.
Okay.
Sababu mimi na Kakoso ni mwanangu, tumefahamiana muda kidogo. Na mimi nilikuwa kampuni ambayo alikuwa anafanya Kakoso, mimi ndio nilikuwa cameraman, nilikuwa editor, nilikuwa nafanya pia na visual effects hizi pamoja na graphics ndio nilikuwa nafanya.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati mwanangu akaniambia, I wish kufanya kazi na Clam Vevo, lakini kama nitapata nafasi ya kufanya naye nitajua mwanangu tunafanyaje. Nikamwambia poa bro, haina noma. Kwa bahati nzuri akapata hiyo nafasi. Kupata nafasi inaanza ilikuwa ni Big Boss. Vevo akamwambia mwanangu nataka tufanye Big Boss, lakini sina mtu wa kufanya visual, yani watu ambao wanafanya nao yeah, yani bado hajafika kile ambacho mimi nakihitaji.
Kawaida.
Mwamba akamwambia sawa, kuna mwanangu kama vipi aje umuone utendaji kazi wake, kama mtaboro nini mfanye kazi. Mwana kanita, nikaenda pale nikafanya interview. Effect ya kwanza kufanya ni ile ya Big Boss, Sara anashuka. Gari linatoka kwenye kona hivi linakuja hivi, Sara anashuka tap chini, Alafu Vevo anapita anasimamisha gari.
Yeah.
Ile ndio ya kwanza tumefika nikaifanya. Nikamwambia hapo vipi? Vevo alivyoona akasema ya unyama. At least tunaweza tukafanya kitu.
Kazi ikaanzia.
Yeah, kazi kaanzia hapo, tukafanya Big Boss tukamaliza. Akanambia sasa nataka tuingie Chaka. Tukafanye kuna filamu fulani hivi tukafanye kijijini. Vipi tunaweza kwenda? Tunaweza kwenda. Design ya filamu akanambia nataka hiki na hiki na hiki. Nikamwambia tunaweza tukafanya kitu. Basi tuenze tukatimba huku. Ila kabla huku tuko nyuma kwenye Big Boss nikamwambia bro, mimi mwenyewe ni mwigizaji, lakini akawa akaona kama anamzingua, unajua eh?
Amini.
Wewe mimi usho huwezi kuigiza mwanangu. Mbona ukikaa huku unaua?
Unaua sana.
Kakosa kumwambia huyu mwana ni mwigizaji mzuri. Hem, jaribu kumpa nafasi. Tulipofika huku season 1 tukapata nafasi. Scene ya kwanza kucheza nilikuwa mimi napeleka taarifa kwa chifu. Yeah, nikapeleka pale taarifa, akaona kuna kitu, basi mimi tukafanya vitu. Kwa hiyo nikawa napiga huku na huku, nafanya vivyo na anaigiza pia.
Visual unaigiza. Hongera sana.
Asante ndugu.
Clam Vevo ni bosi wa namna gani? Kwa sababu nimepiga story na watu wengi, wananiambia ni miongoni mwa bosi mzuri sana ambaye kabla mwezi haujafika mwisho muamala unasoma. Lakini pia kuna zile out, lakini pia kuna vile vya soda soda vingi sana. Kwako wewe ni bosi wa namna gani? Umekuwa na changamoto gani ambazo pia unakumbana naye pale unapokuwa unafanya naye kazi?
Kusema changamoto japokuwa zipo kwa sababu ni binadamu na sisi ni binadamu zinakuwepo, lakini ukimzungumzia Vevo ni mtu ambaye yuko humble yani, ya kwa watu wote ambao wanafanya nao kazi. Yani hana gaizi kwanza kona kona. Pia anajali utu kwa kila mtu. Sawa eh? Yaani nikimzungumzia ni bosi ambaye anajali watu anaofanya nao kazi. Iwe mfanyakazi wake wa muda, iwe mmekutana tu hapo, lakini upo katika timu yake, lazima akujali. Yaani ni mtu ambaye yani anajua utu. Nikisema anajua utu nadhani kila mtu anaelewa.
Ndio.
Yaani yuko kipaumbele kwenye matatizo ya watu, kusaidia watu, kuwafanya watu wawe na furaha. Yeah. Ni bosi mzuri.
Mpunga kiasi gani? Unapiga mbili mbili ujue. Unaigiza na unafanya visual. Milioni ngapi zinaingia kwa mwezi?
Pesa anayoingiza ni nyingi. Ni nyingi, sema naogopa kukabwa, si unajua?
Unaogopa ukabwa?
Naogopa kukabwa, ila ni bosi ambaye analipa vizuri kiukweli.
Kwa wakati.
Kwa wakati yani. Yaani mpunga wake ukishuka huko tata, kila mmoja anapata kile ambacho kinamstahili. Yaani unyama kabisa.
Au sio?
Anagamba mbamba.
Nataka ufahamu kuhusu changamoto ambazo mmekuwa kukutana nazo location kama hii, kwa sababu huku ni mbali sana. Kipi ambacho pengine kwako nyewe mnakuwa mna lack, mnakosa wakati mnakuwa mnafanya kazi zenu?
Kikubwa changamoto ambazo tunazungumza nazo huku. Kwanza changamoto ya kwanza hali ya hewa. Nadhani mnaona toka asubuhi sisi tumepiga, sidhani kama tumevuka sini 4 mvua. Kingine ni ule ugeni katika maeneo ya watu. Pia ni changamoto kubwa sana kwetu kwa sababu mnapoenda kuomba maeneo ya watu, japokuwa mnawapa kile ambacho mnachokifanya pale ili na yeye kidogo aone kaingiza nini mnapoenda kutumia eneo lake. Lakini kwa sababu huku wachache wanakuwa waelewa, wengi wanakuwa sio waelewa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kupata nafasi hizo za kushoot sehemu. Ndio changamoto kubwa ambayo mimi naiona huko.
Sini gani unaenjoy sana kuigiza?
Sini?
Sini gani unaenjoy sana kuigiza kwenye Snake Boy? Kuwa kama vile real ambaye haujawa bubu, haujapewa ububu na marehemu. Maana ni marehemu sasa hivi, si ndio?
Yeah, Ntiba ni marehemu.
Ntiba marehemu. Au kuwa serious sasa kwamba unaigiza kama ulivyokuwa sini ya kwanza unataka kutoa taarifa kwa chief.
Mimi naona zote ziko amazing kwa sababu kama msanii lazima kila unapopewa sini, unapopewa kitu kipya ukitende yake ili watu waone uwezo wako. Kwa hiyo kutoka kule kwenye kuongea kuingia kwenye ububu, pia naona mimi zote amazing kwa sababu nafanya poa na watu wana enjoy wakiona hizo sini kiukweli. Yeah. Kwa mimi zote naona amazing kwangu.
Hongera sana zile grafiki zako, watu wanashtuka sana na visho zako zile.
Yeah.
Mtu anaona bwana nyoka limetokea limemvingisha mtu na mtu anaonekana sio mchezo.
Yeah, unyama.
Mtu anaweza akawa anajiuliza huyu jamaa anatumia nini? Yaani kitu gani ambacho kinahusika mle ndani? Ujifunzia wapi? Ushauri kwake tumalize hapo.
Kikubwa kwanza ni target, kujua nini unataka, nini unataka kukua. Yeah, kingine ni kujituma na kujifunza. Yeah. Mimi sio kwamba ni mnajua hivyo, ila natumia tu akili, kitu ambacho kiambiwa nataka hiki na hiki na hiki. Kama unahisi uwezo wako wa kawaida hauwezi, tumia akili, uliza, jifunze pia. Yeah. Lakini kikubwa ni kujifunza.
Shukrani sana.
Shukrani ndugu yangu.